Tunaishi kwenye dunia ya .com hii jamani, eh? Ukiingia tu mtandaoni unakuta mtu amepiga picha, amevaa nguo nzuri moja matatu. Siku hizi kuna studio mjue, zina edit hadi kipele hakionekani. Au uone kipele cha mtu, au hadi mashavu makubwa ukiwa nayo unaweza ukamwambia naomba unipunguze yaonekane ni madogo. Hata kama hujapaka makeup unamwambia naomba sasa kwenye ile picha unipambe, unioneshe nimepaka wanja mzuri na uniwekee lipstick. Naambia ndio dunia tunayoishi. Sasa wewe umeingia hadi fulani jamani, maisha yalishakuwa mazuri. Hatupimi uzuri wa maisha kwa picha, watu wa Mungu. Hatupimi mafanikio kwa kujiposti mtandaoni. Kuna cha zaidi ya pale. Na nikwambie kuna kamera nzuri siku hizi zinawekewa filter. Ukiweka hivi hata ukiwa na mikunyanzi makunyanzi unaonekana kama katoto kadogo ka miaka 13 hivi. Sasa wewe nenda kaone picha za watu uchanganyikiwe huko. Uanze kujilinganisha, bora huyu jamani aliolewa na mume mzuri, kumbe mwenzao anakung'utwa usiku kucha. Bora wewe hata kama una hela nyingi ndio, ila una amani kwenye ndoa yako. Shukuru. Acha kabisa watu wa Mungu. Wewe shukuru ukiwa unamwambia Mungu najua utatufanikisha, amen, imetosha. Maisha ya mitandaoni watu wa Mungu yasiwachanganye akili. Usione mtu amepiga picha amesimama pembeni ya gari hivi, ashanunua hadi gari. Kwani mimi kutoka hapa nikaenda hapo nje nikapiga picha shingapi kwenye gari hiyo hapo ya blue? Kwani shingapi? Kwa ndo nimenunua eti? Mnachanganyikiwa bure. Kuna watu mnashindana na hewa. Unashindana na upepo, yaani hata mwenyewe unashindana naye siku akijua naye mwenyewe hata anaweza hata akazimia, Mungu wangu ndio huyu anashindana na mimi. Acha maisha ya mtandaoni. Acheni watu wa Mungu. Nimekwambia tunaingia studio, mtu anapiga picha yake nzuri, utajulia wapi? Hata nguo kama ameiazima. Nikiazima nikapiga picha inakuwa imeandikwa kichwani kwangu au kwenye komo hapa kwamba jamani, huyu hapa nguo hii aliyovaa imeazimwa. Inaandikwa? Haiandikwi. Wewe ukija hivi unaona wow. Nguo zake nzuri kali jamani kali. Japokuwa sikushauri uanze kuazima nguo kupiga picha, sema amen. Tumekubaliana utaoa na kuridhika. Kati ya vitu sivipendi ni tabia ya watu kuazima azima vitu. Leo umeazima. Ndio maana wengine mna maroho mengine hayana majina. Unajikuta una kiburi, unajikuta hata haupendezi, unajikuta hata watu wanakukimbia. Kumbe hujui nguo la mtu lilovaa huko litoka na maroho yake ya ajabu ajabu. Usiende kuazima azima vitu, na lenyewe nalo ni tatizo lingine. Usianze kuazima azima. Nimeongea vizuri watu wa Mungu, mmenielewa? Ridhika na hatua ulionayo ukimtarajia Bwana kwa hatua nzuri zaidi. Usiende kuanza kukopa ukanunue nguo ili uonekane mtandaoni. Usianze kwenda kuazima simu za watu ili ujipige picha nzuri. Kama una Infinix ridhika na Infinix yako. Kama una Tecno ridhika. Muamini Mungu kwa simu yako nzuri. Utaazima simu mpaka lini? Utaazima nguo mpaka lini? Mlilie Bwana, funga, omba, mtafute Mungu. Mungu nifungulie milango kama unavyofanikisha wengine. Mimi nikwambia hakuna kitu kinaweza kukupa confidence kama kuvaa kitu chako mwenyewe. Maana nguo ya mtu unaweza ukaivaa ukafika mahali pale ikavutwa na msumari, stress yake unaijua. Namwambiaje Mungu wangu? Unaanza kujisemesha, naomba uniambie gauni ulinunua shilingi ngapi ili nikurudishie. Si ungeacha nguo ya watu. Usijilinganishe kwa jina la Yesu. Ridhika na mahali ulipo. Maisha ya mitandao haya, Instagram, Facebook, si wapi, yasiwachanganye kichwa watu wa Mungu. Maisha watu wengi sio uhalisia wao. Hivi wewe mume wako mmegombana, mkafika mbele ya kamera, wakaamua wabusiane, kuna tangazo linajibandika hapo kwamba jana usiku walifokeana. Lipo. Ndio maana ni vizuri kufuatilia kwa undani kabla hujaongea sana. Yaani kuna watu niliwahi kukutana nao hivi live, mke na mume ni wanagombana hivi ninaona. Nenda mtandaoni. Shangwe. Wanasema full shangwe. Hey, my darling, my sweetheart, my baby. Nikamwambia mume wangu, mbona maisha yako kasi sana. Ogopa kabisa. Lakini ukikutana nao hivi, mwanamke anaongelea huku, mimi kama ni hivyo, mimi nimechoka ya maisha. Kesho yake mtandaoni, darling, namshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili yako, samu wangu. Kinywa hicho hicho kinatoa maji matamu, hicho hicho kinatoa maji machungu. Msichanganyikiwe na maisha ya mtandaoni. Usione mtu amepiga picha yuko kwenye duka ukadhani duka lake. Hata ukienda kwa mangi pale ukachukua simu yako hivi ukipiga picha inatoka. Unanielewa vizuri eh? Eti mtu yuko beach. Sasa siku hizi amepatia maisha.
Wewe kutembea hapa mpaka pale bichi unashindwa kwenda kutembea kapiga picha pale. Unalipia shilingi ngapi wewe? Dakika ngapi umefika tu hapo? Sasa hicho ndio kipimo cha mafanikio jamani? Hapana, mwache kuwa mnachanganyikiwa watu wa Mungu. Ninaongea vizuri jamani? Kuchukua wigi la dada fulani ukabandika tu hivi ukajipiga picha, hayo ndio mafanikio? Hapana, kuna zaidi ya pale. Kwa hiyo kuna wakati vitu tunavyojilinganisha navyo kimsingi havipo. Yaani unajilinganisha na mtu hata yeye hayupo. Au mtu amepiga picha yuko kwenye ofisi afu ameandika pale asante Yesu. Ni ofisi tu ya mtu fulani alienda pale, besti yake walisoma naye, akamwomba akalie kile kiti cha kuzunguka, amepiga, naona siku hizi amepata kazi. Are you sure? Una uhakika amepata hiyo kazi? Kwa hiyo tusiwe tunachanganyikiwa na maisha ya mtandaoni. Ninaongea vizuri watu wa Mungu. Ishi to the fullest, ishi maisha yako, ishi kwa furaha. Mtu anaposti vyakula, sasa jamani anakula vizuri? Hapana. Kuna hapo hapo ukiingia mtandaoni ukaandika wali nyama mtamu, wanakuletea kabisa, unapiga ile picha, unaweza ukaweka status kwako. Sasa huyo mtu ukikuta ameweka, anasema jamani tangu ameolewa wanakula vizuri, kumbe ungejua ni dagaa kila siku hadi amewachoka. Usijilinganishe. Kuna vitu unajilinganisha navyo havipo. Kuna mtu anasaidika asubuhi ya leo, utaua na kuridhika ni faida.